Katika dunia hii iliyojaa vingi vya kufurahisha macho, kuburudisha mwili na vichache vya kuumiza moyo na kukatisha tamaa, bado kifo hakijawahi kuheshimu ratiba za mwanadamu. Bradley Lowry, moja ya RIP mbaya kabisa niliyowahi kuiandika katika mtandao wa kijamii. Kifo cha mtoto huyu ndio sababu kilichonifanya niandike kitabu hiki cha siku 71, Nitakufa ama Nitaishi. Ni riwaya ya kusisimua niliyoandika miaka 7 iliyopita, na leo hii nitakusimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina la Bradley Lowry linaweza lisiwe geni katika masikio yako. Basi kama ni geni, nitaenda kukupa historia yake na ujue jinsi gani mtoto huyu alivyokuwa na moyo wa dhahabu na ya kushangaza kuliko vile ambavyo tulidhania. Binadamu ambaye madaktari bingwa walichunguza ugonjwa wake na kugundua kwamba ana siku kadhaa tu za kuishi. Pengine ningelikuwa mimi, siku hizo zilikuwa za mateso kuliko zote nilizowahi kuishi katika maisha yangu. Lakini kwa mtoto Bradley ndo siku ambazo aliishi kwa tabasamu mpaka pale malaika mtoa roho alipokuja kuichukua roho ya kipenzi chetu Bradley. Siku 71, nitakufa au nitaishi? Na hii ni sehemu ya kwanza. Roho yake ya dhahabu, moyo wa almasi na upendo usio mipaka ndivyo vilivyokuwa nguzo yake. Dunia yote iliyatambua maumivu aliyokuwa akiyapitia. Ilitarajiwa awe na kilio muda wote na lawama zisizo mwisho, lakini wakati wote tabasamu lilimchanua usoni. Kwa waja alionekana kama malaika aliyeamua kujipenyeza katika sura ya wanadamu ili kuirejesha maana ya furaha ambayo kundi kubwa la wanadamu limepoteza kitambo. Hakuna chuo cha tabasamu alichohitimu, na hata ungelikuwa mlafi wa umbea kwa kuvisaka vyeti vyake, si shaka ungetoka kapa. Lakini bado alikuwa mwalimu wa furaha. Alijitoa wakfu kwa ajili ya wanadamu wenzie, akawa liwazo na nguvu kwa waliokata tamaa. Naam, aliitwa Bradley Lowry, mtoto shujaa aliyehitimu mafunzo ya kuliweka tabasamu usoni katika kipindi cha huzuni pasina kuhofia chochote. Kwa dunia lilikuwa ni jambo la kushangaza mtoto mdogo kama yeye kujitwalia umaarufu namna ile, lakini kwake halikuwa jambo la kushangaza hata kidogo, ingawa alijua angeiaga dunia na hata mauti yake yalitabiriwa, lakini kamwe hakuacha kuwa na furaha kwa wanadamu. Swala la kifo si jambo la ajabu kutokea ndani ya dunia, ila kifo chake kilivuta hisia za wanadamu wengi ulimwenguni. Kwa nini? Utapata jibu kwamba ni kwa sababu ya ushujaa wake wa kuzikabili nyakati ngumu za maisha yake kwa tabasamu, ushujaa wa kucheka ndani ya maumivu, ushujaa wa kutotetereshwa na ulimwengu pamoja na malimwengu yake. Si jambo la siri, aliondoka akiwa mdogo sana, lakini aliondoka ili hali kaifunza dunia maana halisi ya furaha. Umri wake ulikuwa miaka 6 pekee, ila alitimiza ndoto kubwa, ndoto ambayo wapo waliorejea katika makaburi yao na ndevu zao pasina kuitimiza. Hawatuswi, ila ukakasi wa ukweli haubadili uongo kuwa ukweli, hata kama uongo ukiwa umepuliziwa nakshi ya faraja na mihemuko ya raha. Macho ya walimwengu yalimwaga machozi, bahari ya Shamu ingelijaa, bahari ya Hindi ingeyatema, bahari ya Atlantic ingeyazira. Lakini ni hivyo, Jalali mkausha machozi hujua ayapelekapo. Maumivu hayakuwapata wachezaji na mashabiki wa timu ya Sunderland pekee wa kumpoteza shabiki mwenzao, isipokuwa kila mja aliyesikia historia ya mtoto yule alijikuta akimwaga machozi. Wengi hawakuamini kama malaika wa tabasamu na mfalme wa furaha angeweza kutoweka duniani mapema namna ile. Wapo waliolalamika na kufikia kiwango cha kusema eti kwa nini Mungu haachi kuinyang'anya dunia waja wema? Maneno yao yalichukuliwa kama sehemu ya huzuni na kushindwa kuvumilia. Kati ya mamilioni ya watu walioguswa na tukio hilo, msichana mmoja aishie Ujerumani mwenye asili ya Kitanzania alionekana kujikunyata ndani ya shuka mfano wa msukule uliochapwa mijeredi. Alilia, machozi yake yalilowanisha shuka lake. Alionekana ni mtu wa huzuni kupita kiasi, macho yake yalilidhihirisha hilo. Moyo wake ni kama ulikuwa jahannam ukitumika kama kuni ya kuchomwa mwili wake. Maumivu kiasi gani haya! Baada ya kuyakata masaa katika kilio hicho, alijititumua kukifungua kinywa chake kwa namna ya uzembe na kusema, ikiwa mpaka malaika huyu ameondoka, nina nini mimi cha kujivunia? Kauli hiyo ikawa tekenyo na kuyatekenya machozi yake yakaongezeka na kuzidi kufanya bahari ya kaukizi. Uchungu ukajipindua, akajisahau na kuacha kulia kimya kimya. Akapaza sauti na kusema, Mungu, kwa nini umeruhusu aondoke mapema? Akakaa kimya kama mwenye kusubiri jibu kutoka mbinguni. Akajitendea hivyo kwa dakika kadhaa. Hapo hapo kumbukumbu za Latifu kutojibizana na waja wake zikampitia kichwani. Akajisikia kukasirika. Mungu hana huruma, ikanena sauti mmoja kichwani mwake. Akajikohoa baada ya kugundua kulalamika kichwani mwake kwa kudhani anamteta Muumba ni sawa na kujiongopea mwenyewe. Siri ya nini? Akakifungua kinywa kwa mara ya pili. Ni bora ungeyachukua maisha yangu kabla hujachukua maisha ya mtoto huyu. Hata mtoto mdogo umeshindwa kutumia huruma zako zimlinde. Akayasema hayo huku akilipigapiga godoro, utadhani ndilo chanzo cha matatizo yake. Akiwa katika hali ile, ghafla kamasi likageuka damu na mara sehemu zake zote zenye matundu zikaanza kuvuja damu pia. Kitanda kizima kikaloa. Akawa mwenye kulia huku damu zikiendelea kumvuja. Ni kama bahati, sauti yake ya kilio ilimfikia mama yake aliyekuwa sebuleni akiendelea na usafi. Kipenzi chake huyo aliichukua miguu yake mpaka chumbani kwa bintiye. Aliutazama wajihi wa mtoto wake kwa majonzi. Mara moja akaifuata meza bintiye aitumiayo kujipamba, akachukua pamba na kujisogeza mpaka alipo na kumtilia pamba zile masikioni, kisha akafuatia puani. Mdomo ukamfunguka uupishe ulimi unene. Pole sana malikia wangu, ni muda mrefu umepita kiasi kwamba daktari wako tulimsahau. Wacha nimpigie simu aje akutazame. Sawa, alisema, lakini haikusikia sauti ya kumjibu. Akalazimika kuongeza, nisubiri na kuja sasa hivi. Akaichukua miguu yake na kuanza kukiondoka chumba cha bintiye. Kwa nini unajitesa namna hii mama yangu? Tafadhali naomba kata tamaa. Ikiwa Bradley aliyezungukwa na madaktari wasomi wameshindwa kuukomboa uhai wake, nina nini mimi? Mama, usijisumbue, mimi ni mfu mtarajiwa tu. Maneno hayo yalimtoka binti mwenye maumivu kuufuata mgongo wa mama yake. Uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Hakika maneno yale yalimchoma mama yake vilivyo. Kwa sauti ile ya kukata tamaa kutoka kwa bintiye, tayari aliusoma upungufu wa imani yake. Je, ni kweli akate tamaa? Hapana, Mtima wake ulinena, kisha pasina kurudi nyuma aliuvuka mlango wa chumba cha bintiye, akaliangukia korido lililompeleka sebleni. Akachukua simu yake na kumhimiza daktari awahi. Daktari hakuwa na mzaha na afya binti huyo. Ndani ya dakika 15 tayari alikuwa nyumbani na boksi lake lenye huduma ya kwanza. Dokta, acha kushupaza mikono, huoni pamba zimemwisha? Anaumia huyo. Ondoa shaka mama, ninaifahamu kazi yangu, lakini kukumbushwa ni sehemu ya kazi yako dokta, usinikate ndimi. Sawa mama, ila maneno hayotomkomboa bintio, wacha vitendo vinene. Dokta alifanya aliyoyajua mwenyewe na elimu yake. Alipomaliza alimtazama binti ambaye kwa wakati huo afueni ilimtembelea. Tarehe yako ya kuja hospitali ilipaswa kuwa lini? Dokta alisaili. Amina akajikongoja mithili ya kikongwe aliyesuswa na vitukuu. Akaifuata kabati yake na kuifungua, vikaonekana vitabu katika safu nadhifu. Akakikamata cheti kilichosomeka jina lake na mambo haya na yale. Naona ni tarehe 5 mwezi ujao, alijibu. Hata hivyo neema za Mungu zinaonekana. Huoni kwa sasa umetumia muda mrefu bila kupatwa na hali hii? Mgonjwa hakunena chochote, akayatupa macho yake chini na kumakinika kama Mfalme Suleiman mbele ya mdudu chungu. Dokta akajitathmini kwa mara ya pili, kisha akazituma tafakuri kichwani. Mbona sijajibiwa? Alijiuliza. Ni ujuha kulonga na kichwa chako? Akasisitiza na kuyatembeza macho yake kulia kwa kushoto, akamwona mama wa binti. Akatafuta liwazo. Eti mama, nimeongopa? Mama huku akizishusha pumzi zake akajibu, ulichosema ni sahihi dokta. Dokta akafarijika na kuomba kuondoka. Naona mgonjwa hayupo sawa, ila usisahau kumkumbusha kutumia dawa nilizomletea, na ikidondokea tarehe yake ya clinic basi aonekane bila kukosa. Wakakubaliana, kisha dokta akazungumza na miguu yake akaondoka nyumbani hapo. Ikabaki kazi ya mama. Alitambua wazi kwamba hakuna kazi ngumu kama kulirejesha tabasamu la bintiye aliyeishi kwa nguvu za sindano na kuzisukuma siku zake kwa nguvu za vidonge. Akapapasa kope zake na kutafuta lugha ya kumfanya binti yake arejewe na tabasamu. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe channel yetu ya Molito Updates, fanya hivyo ili usipitwe na simulizi na makala mbalimbali tunazokuandalia kila siku.